Ombe wana Dar es Salaam wote kwa ujumla watambue kwamba walopatwa na maafa ni ndugu zetu. Kivipi? Watanzania wenzetu, lakini Pwani na Dar es Salaam ilikuwa moja. Pwani na Dar es Salaam ilikuwa moja. Kwa hiyo matatizo kama haya lazima tukimbiliane, ndio maana tumewakimbilia wenzetu. Na nimshukuru sana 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 Mzee Kinana, makamu wetu wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ile safari ilikuwa yake yeye, lakini kwa mapenzi yake akaniambia, Mtemvu na Mneki twendeni Muhoro, twendeni, na kama mna mjumbe yoyote twendeni naye. Na sisi tukamchukua Abubakar kwa kuona umuhimu wa Abubakar, wepesi wake katika mambo haya, kwa sababu jamani, kutoa ni moyo. Tuna watu wana uwezo mkubwa, lakini kutoa si rahisi. Mimi nawajua, inataka moyo. Kwa hiyo tumekwenda, tunamshukuru Mzee Kinana kwa sababu tumejionea wenyewe yale ya kule, tukaona lazima ndugu zetu tuwape heshima hii. Lakini salamu na upendo mkubwa turudishe kwa Mheshimiwa Rais. Baada lile tukio kule tumesikia serikali ya Daktari Mama Samia Suluhu Hassan imekuwa ya kwanza kuwakimbilia wananchi wa Rufiji. Pelekwa mahema, pelekwa dawa, imepelekwa vyakula kule, mahindi. Kwa hiyo sisi tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais. Haya yote tunaofanya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo nirejee kusema kwamba leo ndugu zetu waliotukimbilia, naomba niwataje. Oilcom imetukimbilia, imetuletea milioni 10 na tumezungumza hapa, tumeshakubaliana. Ndugu zetu wa wenye viti tumeona mmechanga karibu milioni 2 na mnaendelea kuchanga. Lakini ndugu yetu Big Bone kupitia Mheshimiwa Zungu naye katukimbilia, ametuletea milioni 5. Lakini ndugu yetu wa City College ambaye mjumbe mzito wa kamati yetu ya siasa, ndugu Abubakar Boka daktari, naye katukimbilia, ametuletea milioni 3. Lakini Zungu naye pamoja na yote, kwanza katafuta maji katuni 500 ambazo zitakwenda huko Muhoro, lakini ye mwenyewe katoa milioni 1 kupitia maji, kupitia kampuni ya Bakhresa. Tumepata maji katuni 500 kupitia kampuni ya Bakhresa, lakini yamekuja kwa niaba ya Mheshimiwa Zungu, lazima tuseme ukweli. Mwenyekiti wenu pamoja na uchache wake, lakini na yeye kachangia milioni 1. Tuna ndugu yetu hapa Obasanjo, naye saa zote tuko naye kwa shida na raha, na yeye amechangia milioni 1. Lakini ndugu yetu Hamo amechangia unga tani 1, maharage tani 2. Hamu Foundation, huyo Bi Mina. Lakini ndugu yetu Tosh Logistic, yeye mmemsikia hapa, anatupa magodoro 100. Amesema atatoa na unga, atatoa na maharage, atatoa na mchele. Lakini idadi hiyo hakusema, lakini idadi ni magodoro 100. Kwa hiyo atakaposema tutatoa taarifa, kila jambo tutatoa taarifa. Na tumekubaliana kwa ujumla, wanaohusika tumeshakubaliana wakaanze kukusanya vifaa. Mungu akipenda, akituwezesha uzima, Jumamosi tufanye safari ya kwanza kwenda Rufiji, Muhoro, kupeleka vitu vyetu. Nawashukuru sana, niwashukuru waandishi wa habari mliotukimbilia katika hili. Naomba mtoe taarifa kwa Watanzania wote, wana Dar es Salaam wote, mwenye chochote tunawakaribisha ofisi ya CCM. Tutakuwa na uratibu hapa, utaratibu ili kuwapelekea ndugu zetu. Asante sana.
Mzee Kinana aliwajibika, lazima aende Rufiji na yeye akaangalie mafuriko hayo, lakini ilimpendeza Mzee Kinana kutupigia simu mimi na mwenyekiti Abasi Mtemvu na mimi twende mkoa wa Pwani. Kwa hiyo tukaenda na mjumbe mmoja wa kamati ya siasa ndugu yetu Abubakar Boka, lakini tulipoenda kule tukakuta hali halisi sasa na uhalisia, na tukaona nyumba zimezama mpaka juu ya bati, na bahati nzuri picha zipo, na sisi tukaingia kwenye maboti kwenda kuvuka kuangalia maeneo mengine.
Na kiuhalisia Pwani kama isingegaiwa, Pwani ilikuwa Dar es Salaam, kwa sababu Pwani na Dar es Salaam ilikuwa mkoa mmoja. Na ukiangalia hata maisha tunaoishi, watu wa mkoa wa Pwani na mkoa wa Dar es Salaam tumeoleana. Kwa hiyo sisi ni ndugu. Kwa hiyo hili jambo linatuhusu sana. Lakini tulipokwenda kule kama viongozi, vitu vingi vimetugusa. Unaona kabisa ndugu zetu nyumba zimezama, wamehamishwa, wamekwenda, wengine wamelala mashuleni. Lakini tuwapongeze Watanzania ujue wakarimu, na watu wengine wamewachukua wale waliopata maafa, wanaishi nao, wanakaa nao. Na ukiangalia statement ambayo tulikwenda tukaangalia, alisema Mzee Kinana, huduma zimekuwa zimechelewa kutolewa kwa wingi. Kwa hiyo na sisi ikatugusa na mwenyekiti wa mkoa kwamba sasa tuwashauri na tuwaombe wenzetu wa Dar es Salaam, na nashukuru wenye viti wa kata walilipokea hili na wadau wakasema na wao limewagusa kwa sababu waliopata maafa wale ni ndugu zetu. Kwa kwanza niwapongeze wenye viti wa kata, niwapongeze wadau kwa kushirikiana, na hatimaye leo kimepatikana hicho ambacho kitachopatikana, na huenda Jumamosi au Jumapili na sisi tukajiunga tukawapelekea ndugu zetu wale. Kwa hiyo niwashukuru sana na niendelee kumtia moyo Mama Samia Suluhu Hassan katika maafa haya. Tuliambiwa walikufa tu watu wawili, mama na mtoto wake, lakini hali iko shwari na bahati nzuri walipewa elimu mapema, kwa hiyo waliondoka kwenye mafuriko. Kwa hiyo niwashukuru sana, niwatakie kila la heri. Basi tuwahimize wana Dar es Salaam na wale ambao Watanzania, watu wa huruma, watu wanaopenda Watanzania wenzao, tuwachangie ndugu zetu, lakini maafa ni makubwa na tumeona wenyewe kama nyumba inazama mpaka juu ya bati. Sasa hujui, na bado wanasema wataalamu wa hali ya hewa wanasema mvua zitaendelea. Sasa hizi ni ndogo, hizo zingine ndio zinaambua kubwa zaidi. Kwa hiyo tuendelee kumuomba Mungu. Tulikuwa tunaomba Mungu atuletee mvua, lakini mvua ameleta hivi, tumuombe Mungu atuletee mvua ya wastani, sio ile ya kuathiri watu. Baada ya hapo nawashukuru sana.
Wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, kwanza nachukua nafasi hii kukupongeza sana kwa jitihada ambazo wewe na mneki wa mkoa huu kuwashirikisha wenyeviti wetu wa mkoa huu wa Chama cha Mapinduzi wa kata, madiwani na wabunge kwenye tukio hili zito ambalo limewapata ndugu zetu majirani zetu wa Rufiji. Shukrani nyingi zaidi kwa Mheshimiwa Rais aliyemwagiza na kumtuma Mheshimiwa Kinana kwenda kutizama tathmini ya mazingira ya hatari na ya huruma ya wenzetu wa Rufiji. Tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa hatua zake za kwanza za awali ya kupeleka misaada ya kwanza, na sisi hapa tunamuunga mkono yeye kusaidia wenzetu wa Rufiji. Kama alivyosema mwenyekiti, misaada hii inapokelewa hapa kwenye CCM mkoa wa Dar es Salaam na yote inaratibiwa kama orodha ambayo iona hapa imetajwa ya watu ambao tayari wameshaanza kutuchangia. Tunawashukuru wote wenye nguo, mavazi aina yote, magodoro, hata kama ametumika ambayo bado yanafaa, tunapokea kwenda kusaidia wenzetu ambao sasa hivi wanalala kwenye majani na wanalala katika mazingira magumu. Watoto wanapata baridi, kina mama wanapata ugonjwa, na wazee ambao wako katika maeneo haya yaliyoathirika na mafuriko haya makubwa ambayo Mwenyezi Mungu atunusuru ayaondoe, na nchi yetu iepukwe na mafuriko na mvua za hatari. Mwenyezi Mungu atupe mvua za hafifu, mvua za kutusaidia kuzalisha chakula nchini mwetu.
Chenye madhumuni ya kutoa misaada kwa wenzetu wa mkoa wa Pwani kwenye wilaya ya Rufiji ambao wamepata athari ya mafuriko na kuwafanya makazi yao, maisha yao kuwa magumu kwa kipindi hichi. Mheshimiwa Mwenyekiti wa mkoa anastahili sana pongezi. Kama mwenyekiti wa mkoa alivyozungumza hapa, watu kadhaa, wafanyabiashara, wakereketwa na wadau wamejichangisha kwa kadri kila mtu mwenye uwezo wake.
ili kukusanya fedha na kukusanya vifaa kwa ajili ya kuwapelekea wenzetu. Ni jambo kubwa, jambo kubwa, na ni moyo mzito, ni moyo wa kupendana, kushirikiana, kuona kwamba kwenye nchi yetu kwamba kuna jambo limetokeza kwenye athari kwenye eneo fulani, basi wananchi tunaungana kuungana mkono na serikali ili kuondoa athari ambazo zipo pale. Haitoshi, haipendezi, tunachukua muda kulaumu tu serikali bila kuona kwamba serikali ina kazi kubwa ya kuleta maendeleo, lakini pia serikali inabidi ishirikiane na wananchi kuona kwamba kuna jambo limetokeza, basi lifanyiwe utafiti. Kwa hiyo mimi kwa niaba ya wenyeviti wa wilaya wenzangu, niaba ya wenyeviti wa kata na wana CCM wote wa mkoa wa Dar es Salaam, kwanza tuwape pole wenzetu wa wilaya ya Rufiji na mkoa wa Pwani, lakini tuendelee kuwaomba misaada kila anayeguswa na jambo hili, awe Dar es Salaam awe nje ya Dar es Salaam, kwa uwezo wake wote aliokuwa nao, basi aweze kusaidia. Na kama alivyosema mwenyekiti wetu wa mkoa, yeye ndio mratibu wa jambo hili na MNEC wanashirikiana kuona kwamba tunapeleka huduma hizi muhimu kwa wenzetu wa wilaya ya Rufiji na mkoa wa Pwani. Asanteni sana.
Wa mkoa wa Dar es Salaam, kwanza nitoe pole kwa ndugu zetu wa Rufiji kwa janga ambalo limewafikia. Hili janga la kitaifa kwa kweli linamuumiza na linamgusa kila Mtanzania. Hasa ningependa kuwaarifu madiwani wenzangu ambao kwenye kata zetu kwa kushirikiana na chama tuweze kuwahamasisha wananchi wetu katika kata zetu kwa chochote mtu aliyokuwa nacho achangie, aidha kwa kupeleka kwenye chama au kupeleka katika ofisi ya diwani, and then sisi tutakichukua kuwakilisha sehemu husika ambao kwa mwenyekiti wetu wa mkoa wa Dar es Salaam. Napenda kuarifu tu hili janga ni janga la kitaifa, na kama binadamu basi limguse kila mmoja wetu atoe alichonacho chochote.
Majina naitwa Tin Dare Tin almaarufu Jordan. Mimi ndio mwenyekiti wenu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Kariakoo. Ndugu zangu wana Kariakoo, umoja wa jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo, umoja wa machinga Kariakoo na wafanyabiashara kwa ujumla wa Kariakoo. Hili janga la ndugu zetu wa Rufiji la mafuriko ni letu sote. Kwa hiyo kwa umoja wenu, kwa ukubwa wa kata yetu, kwa ukubwa wa eneo letu, nilikuwa nawaomba shime shime tuchangie katika tatizo hili. Nilikuwa nawaomba tuchangie mchango wa fedha, tuchangie mchango wa nguo, sisi ni wafanya biashara, tuchangie mchango wa vyakula pamoja na vifaa. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Amina Said Gudi, ni mkurugenzi wa taasisi ya Amo Foundation. Naomba nitoe wito kwa wakurugenzi wenzangu wa taasisi, kwa yoyote mwenye chochote kile. Najua sisi Watanzania tumeumbwa na nyoyo za huruma na mapenzi. Wenzetu Rufiji wamekutwa na tatizo kubwa sana. Janga hili ni hawakuweza kufanikiwa kuokoa chochote. Kwa hiyo kwa yoyote mwenye chochote, aidha nguo ambazo zina hali nzuri hazitumiki, magodoro, na kama una uwezo wa chakula pia, ukinunua chakula kupeleka itakuwa vizuri zaidi. Kama huna uwezo wa kupata usafiri wa kufikisha kule, unaweza ukaleta vifaa hivyo katika ofisi za chama mkoa wa Dar es Salaam, au unaweza ukaniona mimi mkurugenzi wa taasisi tukavikusanya vitu hivyo na kuvifikisha sehemu husika. Niwaombe sana Watanzania wenzangu, wakurugenzi wenzangu, tuhamasishe kwenye hili. Watanzania tuna mioyo ya huruma na upendo, tuwasaidie Wanarufiji, tukaungane na Wanarufiji kuwashika mkono na kuwapa faraja. Asante.